Samahani, kuna namna naweza kukuuliza swali?
Bila shaka. Wewe uliza.
Bora umekuja Zuu. Yaani sijui hata nianzie wapi.
Kwa hiyo umemwita hawara yako?
Sidhani kama nitakuja kumwamini mwanaume yoyote tena. Nimejifunza mengi sana.
Ungeniambie kama upo kwa Jafari. Ona sasa ambao tunadhalilika. Sijui nitamwambia nini mimi Zuu.
Ona ulivyokuwa mbinafsi. Yaani unamjali Zuu tu, mimi hata kuniwaza.
Wewe ungeenda tu Jafari, alafu kuna mambo mengine mimi ndo natakiwa kuyafanyia maamuzi.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaweza kumpa Dee nafasi ya kuongea naye?
Zuu mpenzi wangu, ni kweli nimekukosea, lakini tafadhali nakuomba nipe nafasi ya kunisikiliza basi. Mpenzi, ongea chochote basi. Si unajua jinsi gani ninavyokupenda. Niliteleza tu mpenzi wangu. Sasa Zuu, ukikaa kimya mimi nitakuelewa vipi? Naomba nielewe basi tafadhali. Eh?
Sina cha kukusikiliza, zaidi unanizidisha maumivu tu.
Najua. Na ndio maana niko hapa. Nataka unipe nafasi ya kunisikiliza mpenzi wangu.
Alafu ili uniongopee sio? Sina huo muda Dee.
Zuu mpenzi, ukiongea hivyo utakuwa unakosea sasa. Si unajua binadamu tumeumbiwa kukosea.
Oh, kwa hiyo ndio maana mnafanya makosa kwa sababu kuna neno samahani, sio?
Hapana mpenzi wangu. Naomba nafasi ya kunisikiliza. Utaujua tu ukweli. Haipo hivyo ambavyo nadhani.
Najua kosa nitakalolifanya ni mimi kukupa sikio. Dee, naomba uondoke tafadhali.
Hope sasa umetuliza nafsi yako.
Kiukweli moyo unaniuma mno. Siamini kabisa.
Naomba msamaha. Hata hivyo kwangu ilikuwa ni vigumu sana kukuambia kila kitu.
Wakati nipo mbali na Liam, ulitakiwa kunishauri nisirudi kwake.
Wewe ni shemeji yangu na pia ni mfanyakazi wangu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na mipaka na wewe.
Ungeniambia kupitia Zuu. Zuu angenifuata na kuniambia ukweli.
Mimi na yeye hatupo kabisa kwenye wakati mzuri. Na bado na fight kwake. Na hilo pia unalijua.
Kiukweli sina cha kuongea. Mimi nimekuja kukufuata na kukuambia kuwa nataka kuacha kazi. Kiukweli nina maumivu makali sana na natamani kukaa pembeni.
Sijui nianze kushika lipi sasa. Ila naomba usiache kazi. Zuu ana matatizo. Naomba uanze kusolve yake kwanza.
Matatizo? Matatizo gani tena?
Amejua ukweli kwamba Dee na Aisha walikuwa na mahusiano ya muda mrefu tu.
Hizo habari zimetokea lini? Mbona familia yetu inaandamwa na majanga?
Lakini lako ni rahisi sana kusolve, la kwake ni gumu mno. Kwa naomba sana tumwangalie kwanza yeye. Naomba usolve kwanza la Zuu, na unajua peke yake hawezi. Hili la kwako naomba nilisolve mimi na wewe, tafadhali sana. Ila ninachokuahidi, Liam namtoa kama daktari wetu kuanzia sasa.
Magoti yako ni ya kinafiki. Ulining'onga kisogo wakati nakwambia habari za Jafari kuniambia ukweli. Ulinifanya nikuamini sana wakati unanizunguka.
Ila yeye ndo alinipenda. Mimi sikuwa hata na muda naye, niamini.
Aisha anakuja kwetu kunisumbua juu ya bwana yake na wakati sina kosa.
Mpenzi, alinipa kazi ofisini kwao. Alafu mimi nilikuwa na uhitaji. Yaani natamani unielewe hichi ambacho nakiongea.
Lakini ulimpa nafasi. Haya, kwa nini uliruhusu haya yote yatokee?
Zuu, nitakubali adhabu yote utakayonipa. Nakiri kweli nimekosea mpenzi.
Kwa hiyo uliuza utu wako kisa kazi. Mwanaume ni mpumbavu sana wewe.
Zuu, please, please nakuomba. Niko chini ya miguu yako. Naomba nisamehe mpenzi wangu. Hivi unadhani nitakuwa mgeni wa nani mimi? Eh?
Naomba uondoke. Na sitaki kukuona tena katika maisha yangu tafadhali. Ondoka.
Zuu mpenzi wangu. Please, please. Naomba dakika kadhaa tu. Tuongee mpenzi wangu. Utanielewa.
Wewe ni msaliti. Hata nikusamee vipi, huwezi badilika. Yaani umeniumiza sana moyo wangu kiukweli. Muda niliokupa unatosha. Sitaki kukuona tena katika maisha yangu. Na kuchukia.
Jafari, kuna nini kwani?
Maria, ukimpa hiyo bahasha Liam atajua na kuelewa.
Imekuwa ghafla sana na hii sio kawaida ujue.
Kwa nini unasema sio kawaida Maria?
Nimesoma hii barua, umeweka na cheki. Ghafla umekata mkataba na yeye, na ukiangalia ni dokta familia yenu ujue.
Ni kweli, lakini nimeamua kukatisha mkataba tu kwake.
Lazima kuwe na shida. Uwezi tu ghafla ukate mkataba. Umeishirikisha familia au?
Kwa nini sasa nishirikishe wakati mimi mwenyewe natosha tu kuamua? Maria, usitake kuchimbua mambo mengi hapa.
Sasa kama nachimbua na utaki nijue, mbona ukumpa barua yeye mwenyewe?
Mimi nilimpigia simu na tukaongea na akanipa maagizo kama mimi nikuachie huo mzigo.
Mimi sioni kama mko sawa, lakini niambie kuna nini? Maana kuna vitu vinatokea mpaka nashindwa kuelewa.
Maria, muda wa kazi mimi kwangu ushaisha. Kwa naomba kesho tuongee, sawa?
Nimemkosea Jafari.
Yaani nilikuwa ni mjinga kutomsikiliza. Naona kama ndoto. Sijui hata namwangaliaje Jafari. Maana alikuwa ananishauri kaka wa watu. Di, sitaki hata kukusikia. Nachukia kila kitu kilichotokea kati yangu mimi na wewe. Jafari, ulikuwa unanionya kila siku, lakini sikuwahi kukusikiliza.
Oh, Shem, karibu sana.
Asante sana. Samahani kwa kuja sasa hivi usiku.
Ah, usijali bwana, kuwa na amani, sawa?
Liam amekuja huku?
Hapana, hajaja. Kwani kuna nini Shem?
Baada ya kuachana pale, nilirudi nyumbani sikumkuta. Simu yake haipatikani na sio kawaida.
Maybe yupo operation room.
Nimetoka huko hospital. Katoka mapema. Na nimeenda kwa mama pia hayupo. Napata wasiwasi sana shemeji.
Lakini siku haijaisha Shem. Ungempata time kidogo.
Time ya nini shemeji? Napata hadi wasiwasi mwenzako.
Shemeji, Liam lakini ni mtu mzima. Naamini kwa kila kitu anachokifanya anakielewa. Karibu ndani Shem lakini.
Mimi sio mkaaji shemeji. Naomba niende zangu. Japo kama kuna jambo unanificha shemeji.
Kwa nini uhisi hivyo sasa? Mimi nakutaka uwe na amani tu shemeji yangu, sawa?
Sawa. Utaniagia mwenzangu basi.
Aisha hayupo na uwe na usiku mwema.
Sio kirahisi kama hivyo unavyodhani rafiki yangu.
Umeniumiza sana. Umeumiza moyo wangu mno.
Hakukuwa na namna wala jinsi.
Alafu unaongea kirahisi hivyo kweli? Unajisikia unavyoongea wewe?
Sasa ulitaka nijibu nini? Jambo limeshatokea. Ulitaka niseme nini au nifanye nini?
Kwa hiyo hujali sio? Ushahidi ni maumivu ambayo unamsababishia.
Msikia, mimi sikupanga kabisa itokee au iwe hivyo. Naomba nielewe basi.
Kwa hiyo ukapanga. Ila ilikuwaje mpaka imekuwa hivi?
Sasa kwa nini Aisha apokee simu mbele ya Zuu? Yeye ndo mwenye makosa.
Ungejua maumivu ambayo anayopitia sasa hivi Zuu, usingeruhusu wewe na Zuu mgombane.
Embo acha utoto basi. Mimi nilimpigia simu Aisha ili niweze kumwambia asije kwa sababu Zuu anakuja nyumbani. Mimi sina kosa hapo.
Tafadhali, ilikuwa muhimu. Kwa nini unajiachia kwake na unajua yule ni mke wa mtu?
Kwani siku zote anakuja na Jafari? Nasikia wakati mimi nampigia simu nilijua kabisa mume yupo kazini.
Natamani kurudisha siku nyuma, niishi maisha yangu ya hapo mwanzo.
Ungekuwa na akili, kuna mambo ningekueleza, lakini sioni ukijali.
Wasiwasi wako tu. Kwani kuna mangapi umeniambia na nimekaa kimya? Au unadhani kwamba Zuu akijua kwamba nimeenda kwake Hiyo ni setup yako, hatakupenda.
Usinitishe bwana we. Nenda kamwambie tuone kama atakusikiliza.
Sawa. Ila ile ni hasira tu. Alafu nikwambie kitu. Zuu ananipenda sana mimi kuliko hata huyo Jafari wenu.
Yaani kama umechanganyikiwa vile, unajisikia kweli unachoongea?
Yes, of course najisikia. Alafu ni swala la muda tu mbona.
Sawa, jipe moyo. Ona sasa unakosa bara na pwani.
Ni wakati wako wa kuongea. Lakini kuna siku nitakushangaza, we subiri tu. Kuna jambo gani muhimu nataka kuniambia wewe?
Umefuata nini ofisini kwangu?
Hivyo unaniuliza swali gani hilo?
Swali? Mimi naongea kama bosi wa hapa.
Sikia, bosi hapa ni Melissa na amenipa maagizo kwamba hauhitajiki hapa.
Di, shukuru mimi sio mkorofi. Alafu ni vile Aisha yupo moyoni mwangu.
Naelewa. Na najua kabisa umefanya haya yote ili mweke Zuu mikononi, si ndio? Na nakuhakikishia hata ufanyeje hawezi kuwa wako. Ni lazima atarudi kwenye himaya yangu tu.
Unajipa moyo tu. Namjua vizuri sana Zuu. Kwa mimi nakusikitikia tu.
Sawa, umefaulu. Lakini nikwambie kitu kimoja. Haitaisha mpaka iishe.
Ondoka ile eneo la kazi. La sivyo nitakuchukulia sheria.
Mimi na wewe bado tunaliki Jafari.
Unajisumbua Di, kwa sababu mimi tayari ni mshindi. Napaswa kumuona Zuu pia before kuja huku. Umeamkaje Zuu?
Salama tu Jafari, vipi wewe na familia yako?
Mimi mwenyewe namshukuru Mungu tu, maana naendelea vizuri.
Kwa nini wewe mwenyewe? Kuhusu Aisha? Mbona nakuuliza umekaa kimya? Hujapenda swali langu au?
Hapana, ila napata maumivu sana nikimsikia huyo mtu.
Pole, naelewa unachopitia kwa sasa.
Maumivu yangu mimi yana afadhali, sio kama ya kwako wewe kwa sasa.
Kwa nini unasema hivyo Jafari? Yule ni mke wako na mmeishi nyumba moja.
Yaani toka ile jana hakurudi nyumbani tena.
Sasa unatakiwa uende kwao na sio vizuri kukaa kimya. Alafu pengine hutaki kusikia stori zake, lakini inapaswa ukamtafute, mzungumze swala hili kwa wazazi wake.
Unaumwa au?
Yaani mama, hivi kwa nini hutaki mtu apumue au apumzike? Kwa nini lakini?
Nakuona upo mnyonge mwanangu, lazima nikuulize. Vipi? Mbona upo hivyo? Hebu niambie mwanangu, una nini?
Unajua yangu ni makubwa sana mama. Yaani hata sielewi nianzie wapi.
Popote tu uwe na amani mwanangu.
Mama, nimeachika na Jafari mwenzio. Yaani hapa nilipo sielewi kabisa. Hapa nilipo natamani niende hata mbali huko.
Kwa nini uende mbali eh? Kuna nini umefanya? Hebu naomba uwe muwazi mwanangu.
Sina hata nilichokifanya mama. Ila tu mwenyewe sijui amenichoka.
Sasa mbona umerudi mikono mitupu?
Sasa mama, ulitaka nirudi na nini? Eh? Mimi nipo hivi tu kama unavyoniona. Sasa mbona unaniangalia hivyo mama? Uniamini au?
Sijasema sikuamini. Kuna jambo tu naona kama alipo sawa.
Mama, hebu acha kukuza mambo basi. Mimi niko sawa kwa kila kitu. Haya, nimeachika. Ndoa imefika mwisho. Kwanza hapa mimi usinitegemee. Naenda nyumbani na unaweza pia usinikute.
Zuu, hivi kweli unanishauri nitafute Aisha kwa yale yote alionifanyia?
Unatakiwa ukae naye chini, umuulize kwa nini kafanya hivi.
Sidhani kama kuna majibu ya hilo swali atanipa kwa ufasaha.
Kwa nini asikupe? Hata mimi nataka nikae chini na Dee tuongee kwa ufasaha sana. Nataka nimuulize jambo fulani.
Usipoteze muda wako, hawezi kabisa kuwa na majibu mazuri kwako. Hem, tuangalie mbele basi Zuhura.
Kuangalia mbele sawa, lakini kuwasikiliza ni umuhimu. Tusiwahukumu moja kwa moja.
Kweli, ila sitamani kumwona kabisa Aisha katika macho yangu,
Jafari, mimi kwa sasa nahitaji utulivu mno. Yaani sitamani kuongelea jambo jingine jipya.
sababu Mungu ana makusudi yake kumwepusha na mimi.
Mi najua ni wapi unapotaka kuelekea Jafari.
Mbona kama unanikwepa kijanja Zuhura?
Yaani kujua ukweli mambo ya Dee haimaanishi mimi nitakuwa na wewe. Na hilo swala ondoa kwa sasa.